Federation Cup ya mkondo wa pili imetamatika na Young Africans wametupwa nje kwenye michuano ya CRDB Federation Cup. Mara ya mwisho uliniambia unamuona Young Africans kuwa bingwa wa CRDB Federation Cup na Ligi Kuu Tanzania Bara. Hatimaye ninazungumza na kuitangaza dabi ya Mzizima ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Vipi wana Azam leo wamewalambisha bolkoni?
Yaani kama maumivu yenyewe ya kufungwa yako hivi, Simba tuwapeni tuzo ya miaka yote minne. Mwenyezi Mungu anapotaka kukuepusha na balaa, kuna njia nyingi ambazo anakuamulia.
Kumbe kuna balaa mlikuwa mnaenda kukutana nalo ambalo alitangulia fainali.
Ndio nasema hivi, Sio alotangulia fainali. Nasema tena, Mwenyezi Mungu anapotaka kukuepusha na balaa lolote, kuna njia ngumu anakupitisha ili uepukane nayo. Binafsi mimi matokeo nimeyapokea, wachezaji wangu siwadai, na kongole ziende kwa Azam pamoja na benchi lao la ufundi na wachezaji. Wamepambana sana kadiri ya uwezo wao. Leo ndo wameonyesha kama wale ni kweli wana uwezo wa kupambana na timu yote Tanzania hii. Usajili wao ni mzuri. Kwanza kitu ambacho kimenishangaza, wamepata kadi nyekundu dakika ya 68 kwenda 70. Dakika 30 za mwisho 20 zile ambazo zinafikisha dakika 90 wameweza kukaza na wanakuja golini wanashambulia, mwache mwache ilikuwa nyingi. Tukienda nao tena 120 wameweza kupata wao. I say heshima iende kwao. Ni timu bora na imetuonyesha ubora wao. Kongole iende kwao, na vile vile pongezi zangu za mwisho zimwendee Faisal Toto Feila Sufi. Yule ni kijana ambaye anastahili kuwa MVP wa msimu huu. Mimi binafsi ni shabiki wake na hongera kwake, na anakutuma kijana wangu. Wewe ni kijana wetu. Tumekupeleka fainali ukatufanyie kazi yetu. Uhakikishe msimu huu Simba Sports Club haambulii chochote mpaka maisha yao yanakwenda kuingia kaburi pamoja na mashabiki zao.
Tena
Maana yake fainali ilikuwa ni leo na bingwa ni wewe Azam. Kwa hiyo kilichobakia hapa sasa hivi kinachokwenda kuchezeka huko ni matupwiku mamtupikwila. Kwa hiyo mimi binafsi niwapongeze Azam na fainali yao. Popote atakapokwenda kuchezwa hii mechi, mimi ndo nitakuwa mshabiki wa kwanza wa Yanga kuvaa jezi ya Azam na kwenda kuwasupport.
Wewe utakuwa shabiki wa kwanza?
Mimi ndo nitakuwa mshabiki wa kwanza kuvaa jezi ya Azam na kwenda kuwasupport Azam. Maana yangu Simba Sports Club siwapendi mpaka kufa kwangu. Abadani ya silani. Kwa hiyo binafsi niwapongeze, mchezo ulikuwa mzuri, na vile vile baada ya mechi kutamatika, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu niwape pole pia, tukijitafakari tumekosea wapi, maana mpaka full time ilikuwa 2-2. Ingawa leo ilihitajika lazima apatikane mshindi, ndio maana tumekwenda dakika 30. Na sasa hivi naona kabisa kwa dakika 30 hizi kidogo kuna eka eka, na kuna wale wenzetu walituotea Zanzibar hivi na dakika 30. Na leo hii vile vile Azam ameweza kuina dakika hizi hizi 30. Kwa hiyo kikubwa na imani kabisa la leo limekwisha. Cha msingi sasa wana Yanga, hatua yetu iliyobakia NBC Premier League ndiyo lengo letu la mwisho. Tukutane Zanzibar kwa ajili ya kuisupport timu yetu.
Nuru ilikuwa imewaka kwa upande wa Young Africans. Dhahiri Ibrahim Bacca ni kama akaififia hivi baada ya kurudisha mpira uliomkuta Jephte Kitambala Bola na kuweka heda uliomshinda Djigui Diarra. Vipi msimu ujao aende Singida Black Stars kama ilivyokuwa kawaida kwa upande wa Young Africans? Nilikusikia ukisema nje ya maiki ikiwezekana amfuate Israel Mwenda.
Katika maisha yangu yote, hata nje ya maiki, haijawahi kutokea nikamkataa kamanda Bacca.
Ila Israel Mwenda?
Mwenda aende tu bwana. Ila Bacca ni moja kati ya madefender ambao wametumika kwa muda mrefu sana. Hivi hata kikawaida yule ni binadamu, sio roboti. Na vile vile Mwenyezi Mungu katika kitu ambacho alichokifanya, ndio maana nikasema kuna sehemu anaamua kukuepusha na mtihani, lengo na mazumuni anakitaka anakiepusha. Dickson Job, Mwenyezi Mungu akujalie sana kaka yetu, upone haraka sana, kwa sababu katika mabeki bora wa msimu huu mtabakia kuwa Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Yaliyotokea leo ni football na sisi tumepokea kama mashabiki. Kwa hiyo binafsi usivunjike moyo. Sisi wanayanga wote duniani na Tanzania nzima tuko pamoja na wanajeshi wetu na tuko nao mpaka tone la mwisho katika msimu huu ambalo itakuwa ni NBC Premier League. Msikate tamaa, tuko pamoja.
Nataka nimalize tu kwa kiufupi.
Kuna siku ambazo uliwahi kuumia zaidi tofauti na hii leo?
Mechi ambayo iliniumiza sana ni ile dhidi ya Dodoma, na ndio maana uliona nilijaribu sana kuongea sana kwa hisia dhidi ya golikipa wetu, lakini leo moyo wangu uko baridi kabisa. Kama itatokea labda tukipoteza tena dhidi ya hawa Zanzibar, hapo kidogo naweza kupata maumivu, lakini cha leo kilichotokea binafsi nimeona ni football na maumivu yake yameingia mwilini ndani ya moyo, lakini sio makali sana, lakini pia kufungwa kuna uma. Na niwape pole sana na niwapongeze hawa Lunyasi kama kweli wanaweza kuvumilia hii hali.
Miaka 5.
Mwenyezi Mungu aendelee kuwatunza, mna mioyo migumu.
Shukrani sana.
Asante sana.